Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametoa wito kwa nchi za Afrika na wabia wake kufanya uwekezaji stahiki na kuimarisha ushirikiano ili kuleta mageuzi kwenye sekta ya kilimo barani Afrika na kuiwezesha kuchangia katika kuhakikisha usalama wa chakula duniani. Dkt. Samia ametoa wito huo wakati akishiriki mjadala wa kimataifa wa chakula wa Norman E.Borlaug ulioandaliwa na taasisi ya World Food Foundation nchini Marekani, unaolenga kukuza ushirikiano na uvumbuzi ili kushughulikia masuala ya usalama wa chakula duniani kote na kubainisha umuhimu wa kilimo katika kufikia maendeleo endelevu. Kufuatia majadiliano hayo, wadau wakubwa wa kilimo nchini Marekani wametambua faida na kuonyesha nia ya kuanzisha ushirikiano na nchi za Afrika, huku wakisisitiza manufaa ya matumizi ya teknolojia ya kilimo na utaalamu katika kuimarisha uzalishaji wa chakula barani Afrika. Katika majadiliano hayo, Rais Samia amesisitiza umuhimu wa kufanya kilimo cha kisasa zaidi ili kuimarisha usalama wa chakula barani Afrika. Pia amebainisha mchango wa Tanzania katika sekta ya kilimo barani Afrika kwa kuwa Tanzania ina fursa kubwa katika uwekezaji, kwani bado ina ardhi yenye rutuba inayofaa kwenye uwekezaji wa kilimo. Vilevile, Dkt. Samia amesema uwekezaji unaofanywa na Tanzania kwenye sekta ya kilimo unalenga sio tu kukabiliana na uhaba wa chakula nchini Tanzania, bali kuchangia kutatua changamoto pana zinazoikabili Afrika na ulimwengu kwa ujumla. Aidha, Mheshimiwa Rais Dr. Samia amezungumzia ukuzaji wa mnyororo wa thamani, ambapo pia amekaribisha uwekezaji unaolenga kukuza mnyororo huo wa thamani wa kilimo kuanzia uzalishaji, usindikaji hadi upatikanaji wa masoko. Pembezoni mwa mkutano huo, Mheshimiwa Rais Dr. Samia ameshiriki pia majadiliano na viongozi wa serikali ya Marekani na wadau wa sekta binafsi waliopo katika sekta ya kilimo na kujadili fursa za uwekezaji na kuimarisha mnyororo wa thamani katika sekta ya kilimo nchini Tanzania. Haya ni baadhi tu ya yale yaliyotokana na ziara ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan nchini Marekani. Tanzania kama taifa tunanufaika na masuala mengi sana kutokana na hizi ziara ambazo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa akizifanya nje ya nchi. Bi Mkubwa, we nenda hapa na pale kwa ajili ya faida ya Tanzania na Watanzania wote. Mungu akubariki sana.